Karibu sana mpenzi msikilizaji wangu wa page ya Instagram ya Eliud Elias. Nakukaribisha sana katika somo hili ambalo nakuletea kwa siku ya leo. Usiache kwenda pamoja na mimi kwa sababu najua tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Na nimeanza hii program kwa sababu watu wengi tumeshindwa kutimiza malengo na tunapoelekea mwisho wa mwaka. Kwa majina ninaitwa Eliud Ishengoma Elias. Nina page yangu ya Facebook inaitwa Eliud Ishengoma CEO. Lakini pia tupo live mahali hapa Instagram, kwa karibu sana kwa kutufuatilia. Na usiache kwenda pamoja na sisi. Pia ukienda YouTube unanipata kwa video zangu za Eliud Ishengoma TV. Kiandika hivyo pale YouTube unanipata kwa video nyingi tu ambazo utaweza kujifunza mambo mengi. Ninafundisha masuala mazima ya saikolojia, nafundisha masuala mazima ya mafanikio, lakini pia na ushauri ambayo tunapeana mawazo na kushauriana na kuangalia kwamba namna gani yaweza kuenenda. Kwa hiyo usiweze kupoteza nafasi hii, pia mshirikishe mwenzako kwa sababu unachokipata wewe na anakipata mwenzako, mwisho wa siku mnaenda katika safari moja. Kwa sababu wanasema utawakuta nyuki wakifanya vitu kwa kushirikiana. Kuna aina za nyuki, kwa mfano katika makundi yao ya nyuki kuna nyuki ambao ni king na queens. Wale nyuki hawafanyi kazi, umeona? Lakini kuna nyuki ambao ni watoto, wale na wenyewe wanafanya kazi. Kwa unakuta katika yale makundi jinsi yalivyogawanywa, yanakuwa katika design ambayo kiuhalisia hata wewe ni vigumu sana kuielezea, lakini kwa sababu ni makundi yapo katika design fulani, wanafanya vitu hivi kwa kutegemeana sana. Kwa hiyo nitaka nikwambie kitu kimoja kwamba unapokuwa unatembea katika safari hii ya mafanikio ya duniani, naambiaga watu mimi siku zote kwamba kama umeshazaliwa uko duniani, it means unahitaji kufanya mafanikio na vitu vingi vikubwa, kwa sababu hauna namna ya kufanya, kwa sababu ni tayari upo duniani. Umeona? Kwa hiyo inatubidi tuonyeshe mabadiliko, inatuhitaji tuonyeshe changes, kwa sababu tayari tumeshakuwepo duniani na hatuna namna yoyote ya kuweza kukinga other than less utaishi maisha magumu na maisha ya kutegemea mtu na maisha ambayo yatatumia nguvu nyingi sana kutoka mahali hapo. Ila tu kikubwa na cha msingi sana ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu kwenye kila hatua ambayo unakuwa unaipitia. Kuna michoro fulani huwa inapita, unakuta mchoro mtu amekuonyesha kwamba okay, kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne. Kuyafikia mafanikio au tunaita kwenye peak ni changamoto sana, lakini hiyo changamoto itakuwa solved, itatatuliwa na jitihada ambazo umejiwekea wewe mwenyewe. Usitegemee kwamba changamoto zitaisha wakati wewe hauonyeshi interest, hauonyeshi jitihada, hauna jitihada zako binafsi za kuhakikisha kwamba unatoka mahala pale. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kwa siku ya leo wewe jitahidi tu kwanza kurevise kupitia matarajio na mipango uliokuwa umeweka kipindi mwaka unaanza Januari. Kwa hiyo usiache kuwa pamoja na mimi katika vipindi vya ambavyo nitakuwa natoa Jumatatu, nitakuwa natoa Jumatano na Ijumaa pia na Jumapili kwa siku kama ya leo. Kwa hiyo leo nataka tu nikupe introduction ndogo kwamba tunapozungumzia malengo na mahusiano yaliyo kati ya malengo na mwisho wa mwaka, tuna katikati pamekaa nafasi ya mafanikio. Yaani katikati kuna nafasi ya mafanikio ambayo inakuita kwamba je, tunaenda sehemu ipi? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba unapokuwa unaitazama safari hii, usiogope kuanza na usiogope kumshirikisha mtu ambaye unajua kwamba huyu nikimshirikisha ndoto yangu, malengo yangu, nina uhakika kwamba naweza nikafika sehemu fulani. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba jambo lolote lile uliotaka kulianzisha, safari yote unataka kuanzisha, kwamba kuna kitu tunakiita a relationship between production and income. Production and income ni vitu vile ambavyo hauwezi ukavitenganisha. Yaani huyu kuna mwandishi mmoja ni mwanasosialisti, mwanaekonomisti, mwanajiography anaitwa Max Weber. Alikuwa na theory yake moja inaitwa industrial location. Mwaka 1930 anakuja na hiyo theory. Alisema kwamba ili mtu uweze kufanya jambo lolote lile, ni lazima uhakikishe kwamba uko Sawasawa na hii theory ya kuangalia unazalisha wapi na mapato yake ni yapi. Lakini akazungumza kwamba usisahau gharama za usafiri. Sasa na mimi nataka nikupeleke kwenye sehemu kwamba labda wewe sio hautaki mambo ya kuzalisha, lakini una lengo kubwa la kuzalisha. Na mafanikio lazima unazalisha, unaweza kupata kitu, unaweza kupata faida au nini bila kuna kwa wakati wa uzalishaji chochote. Kwa katika uzalishaji lazima tuangalie muda, na pili tuangalie tunampelekea nani, na tatu tuangalie sisi tunanufaika vipi. Kwa hiyo usiache kuendelea pamoja na mimi katika masomo haya, naamini kwenye hatua moja au nyingine tutafika mbali. Nikukaribishe sana na nikushukuru sana kwa kunifuatilia. Asanteni sana. Mungu akubariki sana. Lakini usiache kwenda kwenye YouTube yangu kwa sababu utajifunza video nyingi ambazo nitakuwa naziweka kule, na naamini kwamba utafika mbali. Karibu sana, twende pamoja katika masomo haya ya psychology. Usiache kunitafuta kwa namba 0766777405. Nakukaribisha sana na Mungu akubariki mno. Asanteni sana.